Karibu tena katika social update ya Ruvuma TV. Na leo bana niko na story mbili tu kutoka TZ, lakini moja pia ni nje ya nchi ya Tanzania. Bana, story ya kwanza ni kuhusiana na mwenyekiti wa kamati ya uongozi. Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF Julius Mtatiro amesema anatarajia kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM leo Jumamosi Agasti 11, 2018. Amesema ameshamwandikia katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF kuhusu msimamo wake kuachana na chama hicho, na sasa amefanya maamuzi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Aidha amesema kuwa na nukuu, nawajulisha Watanzania rasmi kuwa nimeanza mipango ya kutekeleza hili mara moja. Mimi sasa sio mwanachama wa CUF tena. Nimejivua nyadhifa zangu zote. Sasa naanza kutumikia uwezo wangu wote. Nitaanza kufanya kazi siasa za vitendo kwa kumshauri rais kujenga nchi yangu. Hayo ndiyo maneno ya aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF. Na stori ya pili leo katika social update ya Ruvuma TV online na stori ya mwisho, mfanyakazi mmoja wa shirika la ndege la Horizon Alaska Airlines nchini Marekani mwenye umri wa miaka 29 ameiba ndege isiyo na abiria kutoka uwanja wa ndege wa Seattle na kuiangusha karibu na kisiwa kilichopo karibu na uwanja huo. Mamlaka toka nchini humo zinasema kuwa mwanaume huyo alipaa na ndege hiyo bila ruhusa siku ya Ijumaa usiku saa za Marekani na kusababisha uwanja wa ndege kufungwa. Kutokana na tukio hilo, ndege mbili za jeshi za F-15 zililazimika kuifuata ndege hiyo. Naye mkuu wa polisi wa kaunti amesema kitendo hicho hakina viashiria vya kigaidi. Huu ndio mwisho wa social update kwa siku hii hapa leo, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kushare na kulike. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, download app yetu ya Ruvuma TV ili kuweza kupata habari mbalimbali kiganjani mwako. Bwana, mimi naitwa Hanifa Saidi, tukutane tena wakati ujao.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.